Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 12, mstari wa 15, mstari wa 16 pamoja na mlango wa 7 mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, Inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Amen. Hii historia, watu wa Mungu, ni historia ya Gideon kwa ufupi. Ukipata nafasi, mpendwa mtazamaji pamoja na msikilizaji, jitahidi kusoma historia hii nzima na utaipata kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi mlango mzima wa 6. Hata ukikupendeza zaidi, unaweza ukasoma kitabu cha Waamuzi chote. Kutoka kwenye hii historia ya Gidioni tunajifunza kwamba wana wa Israeli ni taifa teule la Mungu, lakini hili taifa teule la Mungu lilimkosea Mungu kwa kuenda kuabudu miungu mingine, Mungu Baali. Mungu Baali tunaweza tukafananisha na shetani, tunaweza pia tukafananisha na sanamu. Ndio kitu ambacho hili taifa la Mungu liliweza kukosea. Katika maisha yetu ya sasa hivi tunaweza tukasema walienda kuamini katika miungu ya kishirikina, uchawi na vitu vya aina hiyo vya gizani. Hii hali ilimpelekea Mungu akakasirishwa sana na wana wa Israeli ambao ni watu wa Mungu waliochaguliwa. Hivyo basi kukawa na vita. Vita ikatokea. Ile vita ilisababishwa kutokana na watu wa Mungu walimkosea Mungu wa Israeli. Kukawa na vita kati ya Wamidiani pamoja na Waisraeli. Vita ile ilikuwa ni kwa sababu ya ili kosa. Vita ile ilisababisha wana wa Israeli wakawa watumwa, wakafanywa watumwa na wakakosa maeneo ya kuishi. Iliwasababisha wakaenda kuishi kwenye mazingira ya milimani, tena kwenye mashimo, wakawa wakiishi mule kwa sababu vita ilikuwa ni kali. Hii kitu ikaenda sasa mbele za Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amechagua ili taifa teule Israeli na alikuwa anawapenda. Mungu ni Mungu mwenye huruma, kwa hivyo alifika sehemu ikabidi akatamani kuachilia msamaha na kutafuta jinsi ya kuokoa watu wake kutokana na mateso waliokuwa wakiyapitia kule utumwani kupitia hii vita ya Wamidiani pamoja na Waisraeli. Hivyo Mungu akamtokea Gidioni kwa mfumo wa malaika. Kwa hivyo kupitia Gidioni Mungu akaahidi kwamba ataenda kuwapambania ili waweze kushinda ile vita. Basi kupitia Gidioni watu kadhaa kutoka kwenye taifa la Israeli wakaenda kupambana vita katikati ya wao na Wamidiani. Ile hali ikawafanya wakaweza kuibuka washindi kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao na wakaweza kukombolewa kutoka kwenye ile vita. Kwa hivyo wakaacha ile kitu ya kuweza kuabudu Mungu Baali na wakaendelea kumtumainia Mungu wao, kwa sababu walikuwa wamemkasirisha Mungu kwa kuabudu mungu mwingine. Na Mungu akawauliza, je, mmesahau kwamba mimi ndiye Mungu niliyewatoa kutoka kwenye nchi ya Misri kule utumwani?
Na niliwaandikia amri zangu nikawaambia mzishike, msiabudu miungu mingine, kwa nini mmekuja kuvunja? Kwa hivyo Mungu kutokana na huruma yake akawarehemu watu wake, na wao wakatii na wakaweza kuokolewa kutoka kwenye ile vita, na wakaibuka washindi na wakawekwa huru na wakazidi kumtumikia Mungu wao. Sasa hii historia tukija kuifananisha na maisha yetu ya sasa hivi tunavyoishi hapa duniani, tunaweza pia tukaifananisha na maisha yetu. Kwa mfano, katika maisha yetu ya sasa hivi kuna vita kwa mfumo wa, kuna vita unaweza zikatokea. Kwa mfano, sisi tunaweza pia tukamkosea Mungu. Ni kitu kinaweza kikatokea. Sisi ni wanadamu. Tunaweza tukajaribika, tukaenda kuabudu miungu mingine, tukaenda kutumainia waganga, kutafuta jinsi ya kufanya maisha yetu yawe kwenye misingi tunayotaka sisi kwa kutafuta msaada kutoka kwa waganga. Tunaweza tukafanya hivyo. Hicho kitu kinaweza kikatokea. Na huu ni mfano tu. Hicho kitu ni kuamini sasa kwenye misingi ya kishirikina, misingi ya kichawi. Sasa hivi vitu tukiviruhusu, ikitokea tumeviruhusu kwenye maisha yetu, hii kwa Mungu ni chukizo. Hii kwa Mungu inakuwa ni chukizo. Tunaweza pia ikapelekea sasa vita vikatokea kwa mfumo labda katika familia. Kwenye familia ile kutakuwa pia na chuki, kuna watu waliosimama na Mungu na kuna ambao sasa wameshaingia kwenye huo ushirikina. Ile kitu itapelekea vita pia, kuanzia tu kwenye ngazi ya familia kutakuwa na vita, kwa sababu hiyo vita sasa itakuwa chanzo ni Mungu karuhusu ile vita, kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye imani ya kishirikina, tumeshamwacha Mungu, hatuamini tena neno lake. Neno la Mungu tumeshaliweka mbali, tumeshaliweka mbali ili neno, kitendo tu cha kuingia kwenye imani za kishirikina. Kwa hivyo ile hali sasa ndio inaruhusu vita vinaanzia kwenye ngazi ya familia mpaka kwenye ngazi za kanisa. Unakuta sasa inaenda kutenga kanisa, linaanza sasa kuishiwa nguvu, kwa sababu kanisa sio jengo, kanisa ni miili yetu, kanisa ni nafsi zetu. Kwa hiyo kanisa linaanza kudhoofika. Kwa hiyo kunakuwa na vita, kunakuwa hakuna amani. Amani haiwezi ikatoka ya kweli ile halisi ambayo Mungu anairuhusu kutoka kwenye neno lake. Njia za Mungu zinaruhusu amani. Sasa ile amani inakuwa inapotea. Kwa hivyo hii hali inaweza ikawa tukafananisha huu mfano na wana wa Israeli walivyokuwa wameanza kuabudu Mungu Baali kipindi cha Gidioni alivyokuwa akitumiwa na Mungu. Kwa hivyo tunajifunza pia, sio vyema katika kufuata hizi misingi za imani za kishirikina, imani za kichawi, kutumikia miungu ambayo Mungu hajataka tuitumikie. Mungu wa kweli tutamjua kutoka kwenye neno lake, ambalo neno la Mungu ndio kweli yenyewe. Tukisoma usiku na mchana, tukisali, hii ndio kweli tu tunayotakiwa kusimama nayo. Tunajifunza, tunapaswa kumtumainia Mungu peke yake. Tumuombe Mungu hata hizi hali zikijitokeza, sio kwamba ndo mwisho au hatuna tena nafasi ya kutubu. Tunatakiwa tutubu, hata kama unahisi kama moyoni bado unahitaji kutubu, rudia maombi, funga hata siku 3, sali, tubu ile dhambi. Ukiona bado moyo hauko sawa, rudia tena baada ya kipindi fulani, rudia tena sala, funga siku 3, hata ikibidi kama unaweza hata siku 7, kwa nia ya dhati kutoka kwenye msukumo ndani ya moyo wako, funga. Wakati wa kufunga sali, tumia neno la Mungu. Ule muda wa kufungua ukifika, fungua, zidi kutafakari neno la Mungu. Mungu atafungua njia na atakuonyesha njia ambayo anataka yeye uitumie, kwa sababu Mungu aliweza kumtokea Gidioni kwa njia ya malaika. Sio lazima tuweze kutokewa kwa njia ya malaika. Tunaweza tukaomba Mungu wenyewe, tukafunga, tukasali na Mungu akajibu kwa namna ambayo yani itakupa amani moyoni. Mungu ana namna ya kujibu, utajibiwa tu ukishachukua hatua ya imani ya kusali na kuweza kutubu. Kwa hivyo ndo hayo tu, mpenzi mtazamaji, kama utakuwa una swala la kuhitaji msaada au utahitaji kuchangia kwenye hili neno la Mungu, unaweza ukaniandikia katika komenti, na Mungu azidi kuwabariki. Naamini mmebarikiwa sana na hili neno. Nawapenda sana.
Watazamaji wangu, na nazidi kuomba kwa ajili ya wote ambao mpo kwenye hii channel, Mungu azidi kuwajaza kwa roho wake ili mkampendeze yeye zaidi, kwa sababu kumpata Mungu ni kupata vyote. Amina.